Witwa gute?
Mimi bana.
Eh?
Ulikuwa unasema?
Unaitwa nani majina yako? Mu Kirundi witwa gute?
Wika
Witwa gute?
Witwa gute.
Gute.
Witwa gute. H BABA.
Watu wengi wanakujua sasa, turudie mabifu sasa ya wasanii tofauti wa Tanzania.
Hayo mimi ndo nayapenda sasa.
Ndio unapenda.
Yani hayo ndo mimi, yani hayo mimi ndo nayapenda sasa.
Ndio vitu vyako, ndo maisha yako yani. Yani beef ndo maisha yako.
Yani mimi hayo sasa ndio napenda.
Beef ndo maisha yako.
Kwanza mimi nikikaa mwezi au sio mwezi, wiki mbili tatu sijatukanwa, najisikia vibaya.
Sawa. Diamond leo mwezi masiku akaongelea vibaya na Alikiba. Leo Harmonize ametoa nyimbo tatu tena nzuri.
Katoa taarabu tatu.
Nyimbo nzuri tatu.
Katoa taarabu tatu, yani mipasho.
Taarabu ni nini?
Yani nyimbo za kina mama.
Toka Kajala achane na Harmonize, hajapata bwana wengine?
Anais Mr. Champagne.
Bwana kabisa.
Champagne huyo.
Ndo bwana yake. Ndo maana Champagne kakasirika sana. Anakuambia kwa nini Harmonize unaanza kumzungumzia mtu wangu?
Ngoja kwanza. Mr. Champagne ni bwana ya Kajala.
Wakajala. Mimi ndo namjua, ndo shemeji yangu. Na ndo maana hata
Champagne kweli mwazima sio kweli. Kwa hii message kweli nataka look.
kapambana na amefanikiwa. Unajua mwanzoni ilikuwa masiara. Kapambana lakini kafanikiwa. Unajua mwanamke anapenda kusumbuliwa. Kamsumbua sana.
Amemsumbua sana.
Mara mwisho kaja Tanzania, kuna sehemu sasa alikuwa ameingia, tuseme wanaita tuseme tu chooni tuseme.
69.
69
Leo anaongea vizuri.
82.
80
Hapo sasa nachemsha.
82.
80.
Siren Vibes TV.
Welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye, nizera ko meze neza muri hose, mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muhereye. Ni Frank Ensa kuri kamera za Siren Vibes TV Songs, ndafitiye abatumire babiri badasanzwe, umwe ni Umutanzania ariko undi ni Umurundi. Tuje kuganira ku bigiye bitandukanye, benshi muramuzi, mwagiye mumenya mu bintu bigiye bitandukanye, ariko araje kugira ngo ashobore kubidondora. Ubu nawe nyene araje kugira ngo abidondore. Mbega ni muntu ki? Ntumubone nko kuwunya, bana yambaye n'ikoti, araberewe, ni umuntu akomeye cyane. Reka kwanza tubanze duhere kuri uyu, turaguhaye ikaze.
Ndabashimiye cyane. Je nitwa Leo Brown. Navukiye mu Nyakabiga, nakuriye mu Bwongereza, mugabo ndi umunyagihugu.
Uri umunyagihugu ngaha nyine mu Burundi. Yes, uramutse abakunzi ba Siren Vibes, abakunzi bawe, kuko ndazi ko hari abantu bakuzi.
Benshi baranzi nk'umuproducteur. Je niwe nakoze ya filme Life to Regret irimwo wa Big Fizzo, Harmonize bose.
Yes. A big fish. Yeah.
None ubu naje muhira kugira ngo duteze imbere igihugu cacu.
Teza imbere igihugu cyacu. Sasa rero muraza kwinyangara gato ya Jeffrey Igiswahili ntikiduga cyane, ariko rero turi kumwe n'abavuga Igiswahili, ariko ndaza kugerageza. Karibuni.
Asante, asante sana.
Asante sana kukuja mu Siren Vibes, lakini usalimia wapenzi wa Siren Vibes.
Kwanza mimi niwashukuru na nitaendelea kuwashukuru. Mimi kikubwa tu ni kwamba nawapenda na nimefurahi mapokezi na mpaka sasa hivi nipo hapo kwa sababu ninayo furaha. Kwa hiyo nafurahi nikiwa Burundi na nafurahi zaidi sababu hata kishavu kimetoka kwa sababu ya furaha.
Ushakuwa mnene?
Yes.
Ushaanza kukuja. Yes. Unavaa hivi watu wengi hawakuoni vizuri, lakini kwanza jitambulishe, we ni nani hapa? Watu wamekujua mu vitu gani?
Okay.
Kwa juu kuna tuskendo twingi sana.
Mimi nikitoa ndevu tu hapa huwa ni kosa kubwa sana, watu wananisahau, lakini wakiona ndevu wanajua yule ni H BABA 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 BABA.
Watu wengi wamekujua mu tuskendo twingi sana.
Wanajua. Yeah. Hiyo
Kujua nini H BABA watule tuskendo?
maisha yamebadilika. Mambo ya zamani si ya sasa. Kwa hiyo maisha bila kiki hayaendi. Hiyo ni dunia nzima. Dunia nzima, sio kwamba Tanzania ndio wameanza. Hapana, yani sisi ni kama tumefuata mfumo ambao upo kwa wasanii wote duniani kote. Kwa hiyo Kazi ya mziki, kazi ya sanaa bila kiki, skendo haiwezi kwenda. Mtu asije akakudanganya kwamba eti oh, unaweza ukafanya mziki wako bila kiki. Huo ni uongo, sababu kiki zipo za aina nyingi. Kwa hiyo usije usema sifanyi kiki. Kiki unafanya kwa sababu msanii ana uongo wa 89%. 11% ndio unamwamini. Kwa sasa ule uongo ndio kazi ya msanii. Msanii anaweza akawa hata hajafanya collab na mtu akwamba nimepiga bonge la collab na mtu, hiyo goma likitoka wote mtasambaratika. Afu wimbo ukitoka wimbo mbovu.
Yaani amejitia juu ikaishia chini.
Kwa hiyo kiki lazima ziwepo, ndo zinakuza mziki. Leo mtu anamzungumzia Diamond Platnumz Simba, anamzungumzia Alikiba Tanzania, kwa sababu ya hivyo hivyo vitu ndo vimekuza.
Watu wengi walikujua mwa watu tu tusikie mtoto wako wanasikia unasemia sana Diamond, unasemia sana Alikiba, lakini kwingine upande bana mimi na Harmonize mko hivi. Watu wengi sana walikujua kwa hizo skendo. Nguvu za kufanya hizo skendo unazitoa wapi? Jua ni unafanya zile skendo zote.
Sio mimi, hizo nguvu zinatoka kwa wananchi, kwa sababu ni wengi wanazungumza, lakini wananchi hawawapendi. Mimi ni moja kati ya watu ambao napendwa sana na wananchi, napendwa sana na watu, na ndio maana unaona mimi nikiongea jambo unaona kabisa mitandao huwa inatikisika. Kwa sababu napendwa na watu na ni mtu ambaye naishi na watu vizuri na naheshimu kila mtu. Kwa hiyo Alikiba mdogo wangu, Diamond mdogo wangu, yoyote mimi ni mdogo wangu, lakini kama kuna mdogo alinikosea heshima, nimemweka pembeni. Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama heshima na busara, na usichukue haki yangu kuifanya ya kwako. Usichukue cha kwangu cha mfukoni ukakifanya cha kwako, afu baadaye unitengenezee uadui kwa watu, mimi ndio mbaya. Sasa huwezi kuwa rafiki yangu.
Yes. Uko msanii, uko influencer, uko nini?
Mimi ni vyote, kwa sababu mimi hapa nilipo ni influencer wa kampuni 7. Na kampuni 7, kila kampuni inanilipa kila mwezi, fedha ni nyingi. Na kampuni ya 8 ni BJB Film. Mimi ndio influencer wa BJB Film ambaye kila mwezi napokea mshahara wangu kama kawaida. Kwa hiyo lengo ni kwamba ni kuwajenga wasanii na hapa pia Bujumbura na makampuni pia kujitokeza kwa wingi kuwapa ubalozi wasanii wao, kuwapa heshima wasanii wao, kwa sababu ubalozi unamkuza msanii.
Yes.
Ubalozi unamtengenezea msanii pesa. Sasa ikiwa makampuni yamekaa kimya, yanawaangalia tu wasanii, yanasubiri msanii akisha kufa yaanze kusema alikuwa ndo ngao yetu, ndio mkombozi, alikuwa anaitetea nchi yetu, alikuwa na upendo na watu, alikuwa anaimba vizuri. Hizo sifa mtu hayupo hazimsaidii kitu. Mpe sifa mtu akiwepo.
Yes.
Kwa hiyo kama mtu yupo hai, mpeni hizo kazi zenu, mpeni shughuli zenu, mtu afanye, apate ile pesa. Pesa itamsaidia na itamsogezea maisha yake ya baadaye. Mtu anapokuwa hana pesa, ujue kabisa yani kichwani hawi sawa. Yani stress zinazidi kuwa nyingi sana. Lakini akijua mimi ni balozi wa huku wa huku wa huku, kila mwezi naokota fedha, basi maisha yake yanakuwa mazuri. Na ndio maana mimi nikasema makampuni, onyesheni ushirikiano jamani na wasanii wenu na watu maarufu wa Burundi. Wasanii hapa Burundi ni wengi tena maarufu sana, wanapendwa na wananchi na wanapendwa zaidi. Sasa ule upendo ndio muwape kazi waweze kusaidia kuwaleta customer wapya kwenye kampuni yenu. Yes.
Ni influencer kutoka nchini Tanzania. Unakuja hapa Burundi. Kazi zenye zilikuwa hapa Burundi ni kazi gani? Kuingia alafu tufike tunaingia BJB Films.
Okay. Mimi niko chini ya BJB Film kama barozi na ni influencer mkubwa ambaye kwa Tanzania anafanya kazi na makampuni makubwa 7. Lakini kampuni kubwa zaidi ambayo hapa watu wanaijua ambao ndo inawapaga homa ya jiji ni WCB Chama.
WCB.
Sasa mimi ndo barozi wa WCB. Kwa hiyo huwezi kukurupuka tu puru, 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 bila kuonana na barozi ni kazi sana. Kwa hiyo mimi nilipo, Diamond yupo, Zuchu yupo, Mbosso yupo, Lavalava yupo, na H Baba yupo, na pia pale pia kuna Babu Tale, kuna Mkubwa Fella, kuna Sallam SK. Ile ni timu yote, na kuna Don Fumbwe. Kwa sisi tumekaa kitimu na tunaheshimiana vizuri sana. Kwa hiyo napokuja hapa Bujumbura na kufanya kazi na wasanii wa Bujumbura, lengo ni Mama Samia alikuwa hapa. Kwanza tutoe pongezi kwa rais wa Burundi. Hongera sana mzee wangu, hongera sana.
Na fursa hii kwa mama yetu Samia kuja hapa, rais wa Tanzania, mama yetu pendwa, lengo ni moja, ni kwamba ni kutuunganisha. Na sisi wasanii tumeunganishwa.
Kuunganishwa
Kwa kuunganishwa, ndio maana mimi nimekuja kufanya kazi na wasanii wa Burundi, na ndio sababu ya H Baba kuwa hapa na niko na BJB Film kwa sababu ya tarehe 12.
Yes. Bon, ni BJB Films, mwateguye ibintu bikomeye, ariko ku bantu bataje BJB Films, ni ibintu bimeze gute, biteguwe gute koko, kwe kimwe yumviriye ivyo bintu?
Twateguye séminaire. Iyo séminaire izoba le 12 août, indwi za samedi. Tuzotangura 9h à 16h, amasaha 7. Abantu bategerezwa kureserva place yabo. Kureserva place ni ugutelefona kuri WhatsApp cyangwa ukareka message cyangwa ugatelefona direct kuri 69 60 35 17, 69 60 35 17. None kubera iki?
Sijasikia vizuri hapo. Umesema 69.
69. 60.
60.
35.
35.
17.
17. Nimeanza kujua.
Unaanza kujua Kifaransa.
Jana alikuwa anaongea swa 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 swa.
Rudia tusikie, rudia. 69.
69.
Leo anaongea Vizuri.
82.
80.
Hapo sasa unachemsha.
Rudia 82.
80.
Kwambia Lolilo alipata shida. Lolilo alipata shida.
Alipata shida.
Sasa iyo séminaire twayigize kubera tugiye gutangura kugura amafilme.
Yani hiyo semina imekuja kwa sababu ya kuwapa watu elimu pia na kununua na kazi zao. Kirundi naanza kukijua na ndio maana unaona hamna shida.
Hamna shida, utakuwa nasikia.
Unajua kwa sababu nimeongea filme amareresi urayazi.
Nakuja.
Amareresi ni iki? Films mu Kirundi ni yaje? Film.
Amereresi.
Turabandanya.
None tuzotangura kugura amareresi y'Abarundi ko ntidushaka gutangurira mu bindi bihugu. Tudatanguriye Muhira iwacu.
Iwacu.
Dushaka yuko amafilme yacu aboneka mu mahanga. None kugira ngo dushire amafilme yacu kuri platform y'iwacu ya BJB Films. BJB ni mu Congereza, BJB Films.
Msigura BGB.
Ni Billy J Brown. B ya Bravo, J ya Julie, B ya Bravo Films. Murashobora kugenda muri App Store cyangwa Play Store mugatelesharja ama abonnement. Abonnement ni moins de 10 000 par mois. Irya filme A Life to Regret iri muri irya application, n'izindi filme ziri ndani. Alors abonnement, prix, igiciro yerekana mu madolari, mugabo ni en franc Moins de 10 000.
Moins de 10 000.
Ufyonze kuri pay ikikwereka franc bu Ugacurira na Lumicash canke Ecocash na telefone yawe gusa, na carte de crédit ukeneye.
Uburyo ushobora kurihira. Yes. Umuntu ariko aradukurikirana ubunya, hari umuntu ariko ariyumvira ati: mbega filme muzakira ni filme zigeze gute, zimeze gute? Filme zo mu rugo, filme zo kugwana, ni filme zimeze gute koko muzakira?
Amafilme dukeneye yuko mudukorera n'amafilme ayo ari yo yose kuyakora mu Giswahili, ko ama mubishatse mashobora gushira ama sous-titres yo mu Congereza cyangwa mu Gifaransa kugira ngo Mu makungu bashobore gutahura.
Ushobore gutahura. Bashobora gutahura, yes.
None twe turi ngaha kugira ngo tugure amafilme y'iwanyu, kugira ngo aba producteur mutangure kwinjiza, ko amafilme y'ubu uravye YouTube ntiriha. Abantu benshi bakora amafilme bakayashira muri YouTube ata mahera baronka. Ama bijya bintu ushize muri YouTube kandi batakurishe, nta motivation uronka.
Oya.
Ntusubira gukora ibindi bintu.
Oh, no.
Mugabo ubu murazi yuko turi ngaha tugiye kugura amafilme yanyu. Alors nimuze Le 12 tubereke ivyo dukeneye n'ivyo tudashaka ko mushira amafilme kugira ngo dukorane neza, muzane amafilme yanyu na confidence. Ukazana filme tukayaraba, c'est bon, amahera yawe ukagenda gukora izindi.
Oh, turamenyera Netflix ari umuntu ashobora kuza kureba filime akeneye. Mbega no kuri BGB tusangamo filime zikomeye zo kw'isi?
Niyo mpamvu tugiye kwereka abaproducteur ingene bazozikora kugira ngo tuzigure, ababone b'iwacu basangemo amafilme z'Abarundi.
Meza, yes.
Urazi ko mu mahanga dufise Abarundi benshi, aba diaspora benshi bakeneye kuraba amafilme y'Ikirundi c'iwabo.
Cane.
None binjiye muri BJB ata filme y'Ikirundi, ngo ni amafilme y'Abanigeria gusa canke amafilme y'Abatanzania. Ivyo ni
Ntaco tuza kugira. Hari umuntu ariko ariyumvira rero ubonye mbega indirimbo ninazana filime mbega zizogwa gute, zizosungwa ku ruhe rugero? Umuntu agomba kuyidandaza azomenya aza gupatana gute? Genre, bimeze gute kugira ngo umuntu ashobore kumenya ati nzoshobora kuyidandaza kuno onya, nzokuguka kuno onya, kumbure ntibizoce biherera ngaho nyene, canke inyuma yuko ayibaguriye bizoba biheranye, indirimbo plutôt filme ntazosubira kuyikurikirana, bimeze gute?
Okay, tuguze filme tuyigura tugashira muri platform y'iwacu. Okay. Abantu tuzokorana muri irya séminaire, ko irya séminaire ni relation entre nous et vous les producteurs. Alors iyo utaje muri séminaire mugabo ukaba uri umuproducteur, kugira ngo utugurishirize filme yawe, kugira ngo tuyigure, utegerezwa guca kuri urya muntu afise certificat, dufitanye contrat, urya twigishije ingene dukora amafilme. Quand même ashobora gusaba amahera, ntimubibone ngo ni ibintu bishasha, ko we yaritanze, araza kugira ngo tumwereke. None urya muntu niyo dukorana direct, niyo aza kwereka gira ibi, ntugire ibi, uku nuku nuku nuku, hama agaca azana filme kuri twebwe, tukayaraba, c'est bon, c'est bon, tukamurira urya muntu. Urya muntu niwe azoca akurira wewe. Ni nkuko Netflix akora, bagiya tubita aba aggregator.
Hariho urugero rwo kuriha, azoba urugero rumeze gute kugura film?
Okay, bivana na
N'umwanya wa film.
Apana umwanya, turashobora kugura short film, turashobora kugura série, kandi turashobora kugura filme yose, tugura vyose.
Hari mu myaka iheze, hareze umwaka, imyaka 2 canke inarenga, tubonye Life to Regret, mugabo abantu twize tuyibona, ariko je kutubwira yuko iri kuri BGB Films.
Oui.
Uno munsi umuntu akeneye kuja kuyirondera aja muri app yiwe, akandika BGB Films, then ibisigaye abikora gute kugira ngo ashobore gutahura?
Okay, ugiye muri ahantu ora utelecharge ama application yose muri Play Store canke ufise iPhone, App Store, ukandika BGB Films, uca uyibona, ifise logo ya rouge noir. Ugaklika, igaca uyinstalla muri telefone yawe. Hama get started, uca ugira enregistrement ko uri mushasha.
Kwiyandika. Kwiyandikisha.
Kwiyandikisha. Nuri muri database y'iwacu. Uca ugira munsi ivuze register now. Ufyonze kuri register, uca ushira username, ugakrea iwawe, ugakrea email address na mot de passe. Hama uca ufyonda subscribe. C'est facile.
Biroroshe.
Ufyonze subscribe, uca uraba, ni moins de 10 000 par mois, ukwezi kose. Uguma uraba amafilime yose, uraba Love to Regret, hariho n'izindi.
Izindi.
Ukwezi kose.
Yes, ni H Baba mwashimye gukorana nawe kubera iki H Baba?
H Baba ni umuntu akomeye cyane. Ni umusitari akomeye, kandi ni umuntu akurikiranwa cyane muri Tanzania. Si muri Tanzania gusa, naje kubona yuko no ngaha i Burundi baramukunda cyane.
East.
Baramukunda cyane. Hama H Baba ni umuntu afise izindi kompani bakorana, Wasafi Bet, simba ari Magic Builders International n'izindi n'izindi. None niyo mpamvu twavuze duti natwe tugiye gukorana na H Baba, kubona umuntu akundwa n'abantu, akundwa ma media zose, nta hantu ushobora kugenda ni ukuvuga yuko nawe twoja mu événement, abajournaliste bose barondera H Baba.
kabisa
Yes. Echi, amazina yawe naya? Witwa gute?
Mimi bana.
Eh?
Ulikuwa unasema?
Unaitwa nani majina yako? Mu Kirundi witwa gute?
Wika
Witwa gute?
Witwa gute.
Gute.
Witwa gute.
Gute manake aje?
Jina lako nani?
Witwa gute?
Gutwa.
Naitwa Hamis Baba.
Hamis Baba ndo jina lako?
Yeah.
Yani H Baba.
H Baba. Mimi nilizaliwa babangu simjui.
Amjui.
Kwa ndo ikawa baba ndo mimi mwenyewe.
Sorry sana.
Yani hiyo H ni Hamis Baba, baba mimi mwenyewe.
Lakini ndo majina yako basi?
Baba mwenyewe.
Ndo majina yako?
Ndo majina yangu.
Ako ku identité?
Kabisa, Hamisi Baba.
Hamis Baba. Alafu mama yako lakini yupo?
Mamangu mimi yupo, ndio kanilea, kanikuza mpaka leo anakula matunda ya mwanae.
Kwa hiyo ungelikuwa mjui na mama pia ungekuwa Hamisi Baba na mama. Ingekuwa H Baba na mama.
Ungekuwa H Baba mama. H Baba mama.
Ningekuwa H Baba mama. Kwa sababu
Yes.
lengo tu ni kwamba tu wazazi wakumbuke wasiwe wanawatupa watoto wao, kwa sababu unajua huwezi jua maisha baadaye.
Yes.
Kwa hiyo kama mama au mwanamke ameshakwambia huu ni mwanao na ukahakikisha ni mtoto wako, basi saidia saidia hata vitu vidogo vidogo ili hata mtoto awe na mapenzi ya kujua huu ni baba yangu. Lakini unapokausha mtu anakuja kuwa mkubwa eti kaisha kuwa H baba, eti unajua mimi ndo baba yako. I make sense.
Baba yangu na sikukuona zamani. Nilikuwa nakutaka.
Lakini mimi alivyojitokeza nilimsamehe na namheshimu kama mzazi, lakini ndio ishapita tayari, kwa sababu mimi nimeishi katika mazingira mimi na mama ndo mpaka kuwepo leo kuwa H Baba.
Ishapita.
Kwa hiyo mimi ni Hamis Baba, baba mimi mwenyewe.
Yes. Watu wengi wanakujua sasa, turudie mabifu sasa ya wasanii tofauti wa Tanzania.
Hayo mimi ndo nayapenda sasa.
Ndio unapenda.
Yani hayo ndo mimi, yani hayo mimi ndo nayapenda sasa.
Ndo vitu vyako, ndo maisha yako yani. Yani beef ndo maisha yako.
Yani mimi hayo sasa ndio napenda.
Beef ndo maisha yako.
Kwanza mimi nikikaa mwezi au sio mwezi, wiki mbili tatu sijatukanwa, najisikia vibaya.
Sawa. Diamond leo mwezi masiku akaongelea vibaya na Alikiba. Leo Harmonize ametoa nyimbo tatu tena nzuri.
Katoa taarabu tatu.
Nyimbo nzuri tatu.
Katoa taarabu tatu, yani mipasho.
Taarabu ni nini?
Yani nyimbo za kina mama. Katoa mipasho mitatu. Unajua mipasho maana yake kwamba anatoa nyimbo za kwenda kuchambana na watu, kutukanana na watu.
Lakini Diamond anavifanya?
Sasa si mipasho, uweze kutoa nyimbo tatu zote wewe unapashana na watu. Hiyo ni ngumu sana. Na ndio maana nikakwambia hivi, Diamond huwezi kumlinganisha na Harmonize.
Na Harmonize ni msanii mkubwa lakini.
Mtu aliyekulea, aliyekusaidia, aliyekukuza bado ni baba yako. Wewe leo babako si yupo? Kampige makofi basi.
Always.
Sasa ndicho anachokifanya yeye. Na ni mtu ambaye kasaidia maisha yako, kabadilisha maisha yako. Unaanza kumdiss, kumzungumzia vibaya, ni kosa kubwa sana.
Ni kosa kubwa.
Kwa hiyo mimi tukua ushauri wangu, yeye angefanya muziki wake. Kaisha toka kwa amani, mimi nilimsaidia. Baada ya kutoka nikamsaidia, nikamsimamia, amekuwa mpaka hapo alipo. Leo mashabiki zake wananitukana mimi, mimi kwanza ndo nafurahi. Sasa mimi nisipotukana kwanza najisikia vibaya.
Kutukana ndo maisha yako.
Mimi ndo huwezi kutukanwa kama upendi. Siku zote ukitukanwa ndo watu wanakupenda.
Wanakupenda.
Kama wakupendi hawezi kukutukana.
Hawezi kutukana, hawezi kusema.
Na huwezi kuambiwa ukweli. Kwa hiyo mimi wanapenda watu wanavyoniambia ukweli. Na najifunza pia.
Yes. Alikiba ni msanii mkubwa.
Alikiba ni msanii mkubwa.
Diamond ni msanii mkubwa. Wasanii wanaofuatia ni wakina Zuchu, Mbosso, Harmonize, Lava Lava, nani.
Mbosso, Lava Lava.
Lakini sasa ni kuna generation, kila generation inakuja na mambo yake. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba wote wanafanya mziki mzuri na watu wawapokee, lakini sio mapokezi ya hizi nyimbo ambazo sasa zimetoka juzi. Hizi nyimbo hapana, mimi mwenyewe nimezikataa. Unajua huwezi kutoka kwenye wimbo wa single ambao wimbo ni mkubwa, watu wamepokea kama walivyopokea Attitude, alafu unakuja kuimbia mipasho, si Kajala kafanya nini na nini na nini. Watu wataki hivyo vitu.
Hawataki hivyo.
Ulishaachana na mtu, mshaachana nyingi.
Achana naye. Mapenzi yanaumiza brother. Lakini mapenzi yanaumiza mzee.
Sasa ndo nakurudisha sasa unaposema kwamba nilikuwa natumia pesa nyingi, nilikuwa natumia pesa nyingi, nimekupa hela nyingi, nimekununulia gari, nimefanya nini.
Yaani kuna regret.
Sawa, umelalamika kama mdogo wangu, lakini mimi nampa ujumbe mmoja. Kajala akikudai raha alizokuwa anakupa, je, utamlipaje?
Walikuwa wanapeana lakini.
Hujaelewa?
Kajala mpatia la lakini Harmonize ampatia la Kajala.
Sasa kama walipeana raha, kwa nini yeye alionga gari? Sina kwamba yeye ndio alikuwa anapewa raha.
Mapenzi ni hatari.
Sasa yakiwa hatari, usiyafanye kuwa hatari. Yafanye kuweka sawa kwenye maisha yako ili asije akakuchanganya.
Yes.
Mapenzi yanakuvuruga. Mapenzi yanasababisha mtu anakuwa mweu, anakuwa chizi. Usipokuwa makini kwenye mapenzi.
Samahani niulize. Toka Kajala achane na Harmonize, hajapata bwana wengine?
Anaye Mr. Champagne.
Bwana kabisa.
Champagne huyo.
Ndo bwana yake. Ndio maana Champagne kakasirika sana. Anakuambia kwa nini Harmonize unaanza kumzungumzia mtu wangu?
Ngoja kwanza. Mr. Champagne ni bwana ya Kajala.
Wa Kajala. Mimi ndo namjua, ndio shemeji yangu. Na ndio maana hata
Champagne kweli mwazima sio kweli. Kwa hii message kweli nataka look.
kapambana na amefanikiwa. Unajua mwanzoni ilikuwa masiara. Kapambana lakini kafanikiwa. Unajua mwanamke anapenda kusumbuliwa. Kamsumbua sana.
Amemsumbua sana.
Mara mwisho kaja Tanzania, kuna sehemu sasa alikuwa ameingia, tuseme wanaita tuseme tu chooni tuseme. Champagne anazungumza kuanzia anapotembea mpaka chooni, anazungumza Kajala, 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 Kajala.
Kajala.
Kwa kapambana mpaka kafikia hatua amefanikiwa. Sasa mimi ninachoweza tu kumwambia mdogo wangu Harmonize.
Sasa samahani. Champagne alifanikiwa kumpata Kajala au alifanikiwa mawasiliano na Kajala tu?
Amefanikiwa sababu ndio mtu wake.
Kajala ndo Champagne ndo alifanikiwa wala Kajala ndo alifanikiwa kupata bwana kama Mr. Champagne Mrundi kama ule?
Juhudi za Champagne zimesababisha ampate Kajala. Lakini mimi
Au alipata mawasiliano yake tu?
ni mtu wake. Unajua
Alivyokuja hapa Kajala walibusiana kabisa hiyo. Hakuna hata busu.
mapenzi ni siri ya watu.
Huyu si ndo anajua. Hakuna hata busu.
Mapenzi ni siri ya watu.
Hakuna.
Hakuna basi.
Hakuna.
Sasa huwezi kumbusu mtu na wakati Kajala kaja hapa bado hakuwa si mali ya Mr. Champagne. Lakini baada ya kukaa siku mbili tatu, hiyo hiyo kazi, lakini hiyo kazi imemhusisha pia sasa Mr.
Alikuwa anakuja kwa kazi lakini.
Champagne ndo kasababisha yeye aje. Na lengo la Mr. Champagne ni kwamba ilikuwa ni lengo lake litimie. Na katimiza kweli. Unajua huyu ni wa kwenu.
Katimiza.
Mimi ndio anko wake na Kajala.
Weye, uko anko wake kimaisha.
Mimi ndio anko wake na Kajala.
Ni hivyo.
Mimi nataka nijue, yani alikuja kwa ajili ya Champagne au alikuja kivyake?
Sasa wewe si haukuwepo?
Mimi sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia mitandao.
Sasa mimi nakusimulia kwa sababu mimi
Kwa sababu inaweza kawa amekuja kwa mambo mengine.
Kukazi.
Haya, sawa.
Alafu Champagne akatumia ule upepo.
Akafika na profite.
Alafu sasa hawa waandishi wa habari. Unajua Kajala alivyokuwa na Harmonize. Tulikuwa hata tunaona Harmonize kifua wazi anambebelea hivi mgongoni nini.
Au akikuwa fasi fulani.
Sasa hiyo mliona hata Champagne inafanyika?
Sasa wewe
Hata
Champagne zilikuwa za hapa hapa tu.
za hapa hapa tu.
Zinaishia hapa. Hapa na hapa.
sasa nyinyi
Ilikuwa hapa.
Huku huku huku. Basi.
sasa mimi nataka nieleweshe kitu ambacho tu mtakielewa.
Sasa eti mbuzi ya mjomba ushapewa?
Ndio nakuja taratibu. Wakati mimi natua hapa Bujumbura airport, mimi sikujua kama Kajala ka Champagne. Mjomba wake na Kajala umefika. Kajala kanipigia simu kaniambia nije nikupokee. Na BJB Film wameniambia nisogee hapa. Nikasema tena huyu kafikaje hapa? Kwa lengo tu ni kwamba mapenzi hayaingiliwi na mapenzi mwanamke achaguliwi. Unayemuhisi wewe ni mbaya kwa mtu ndio mzuri kwa mtu.
Ndio mzuri kwangu.
Unaohisi wewe huyu hafai ndiye anafaa kwa mtu.
Ndio nafai.
Sasa mapenzi ni kulazimisha. Sisi wote tushalazimisha sana. Unaweza kupeleka zawadi kwa mwanamke akakutupia huko, hata hakutaki.
Aiwa. Isha kufikia.
Sasa kwa mfano mimi nimetoa Bongo Movie wengi, hao wasanii wa kike wote wanaofanya vizuri ni H Baba ndo kawatoa. Lakini wakikaa kwenye interview yao, yo you know, hey, me, oh. Wanaulizwa nani aliyesababisha
Hiyo kweli kabisa hiyo.
Anapitisha kule.
wewe akiwa anapokea tuzo sasa, awards. Okay, hongera kwa kupata awards, basi unawashukuru watu wangapi waliosababisha kuwa hapa? Cha kwanza namshukuru mamangu mzazi kwa kunifikisha hapa, babangu na Mungu pekee. Anasahau kwamba hivi wa kwanza ni Mungu, wa pili ni H Baba, kwa sababu mimi ndio nimekuweka hapo ulipo. Kwa sababu kuna watu mimi nawachukua wazazi wao wanatukana kila saa, wanatukana mimi,
Unamuona wapi mtoto wetu? Nini na nini?
napelekwa mpaka polisi. Mtoto wangu nishasema sitaki afanye masanaa manini sitaki. Naambia mama, huyu ana kipaji kikubwa, acha tumtengeneze, atakuja kutengeneza fedha. Mimi mwanangu nataka asome aje kwa. Unaambia mama, elimu ni elimu, sanaa ni sanaa, haviingiliani.
Ni elimu, ni sanaa. Haviingiliani hivyo.
Basi mwache asome, afu mimi nitampa sanaa. Haya, anasoma kafeli, mimi nampa sanaa kafaulu, analisha familia. Mama sasa hivi kakaa nyumbani, mtoto ndiye analisha familia kwa sababu ya H Baba.
Ndio familia.
Lakini wakikaa kula chakula wasemi asante H Baba.
Awasema.
Lile H Baba siku hizi halina akili lile.
Wanaenda kusema mbaya tu.
Lile jamaa siku hizi lile limekuwa, yani huyo huyo mzazi anazungumza. Lakini nataka tunaombe kitu kimoja kizuri. Kushukuru ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu kizuri kama kushukuru. Ndio maana mimi nawashukuru BJB Film, namshukuru Rio Brown.
Yeah.
Cha kwanza wakati nakutana naye London, Rio Brown aliniambia kitu kimoja, Hechi, nataka kuwekeza na kuamsha sanaa ya Burundi. Nikamwambia utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Akasema lakini siwezi kuamsha kwa hivi hivi. Cha kwanza natengeneza app yangu ya Afrika nzima na East Africa, ambayo hiyo app inaitwa BJB Film, na nikifika nitaizindua ili watu waweze kuijua app ambayo movie zote nzuri utazikuta kwenye BJB Film, na movie ya A Life to Regret ambayo kuna wasanii wakubwa mpaka msanii mkubwa wa Bujumbura kafanya Big Fizzo, Fizzo kabisa, King Fizzo kafanya
Yeah. Yeah. Big Fizzo. Yeah.
Konzi ya King Kong.
mle King Kong Kwenze
Konzi
Namkonzoa.
Kong. Kwa hiyo ile kafanya mle vizuri, na Big Fizzo ni mwigizaji mzuri sana na amefanya vizuri sana mle ndani, na H Baba yumo ndani, na wasanii Awilo Longomba, King Harmonize tena yupo, Nyadundo huyo yupo humo ndani, na kuna na wasanii, msanii wa kawaida tu.
Yeah. Msanii mkubwa Harmonize.
Ukubwa au tangazi, ukubwa unaendana na unajitangaza mwenyewe.
Unajitangaza.
Yaani huwezi kuwa na miaka 6 7 kwenye muziki akasema mimi ni mkubwa, bado mdogo. Kwa sababu ukipiga miaka yake ya muziki ni miaka 7 ya muziki. H Baba na miaka 20. Sasa tunaweza tukupe mpaka ufikishe miaka 15 utakuwaje? Aidha mlevi wa kupindukia au mlaunga wa kupindukia ama
Asante sana. Msamee basi, msamee.
yani simwombee hilo. Nasema tu kwa msanii akiwa anakuja asitangulize ukubwa. Sio yeye. Hiyo ni fundisho kwa wasanii wadogo. Msanii akitoa hit song 2 3 anakuambia mimi ni mkubwa. Ukubwa sio kusema wewe. Ukubwa ni umri. Ushaelewa? Wewe unamuona H Baba leo ana miaka 20 kwenye game, unamuona leo. Unamuona ni yule yule. Yaani wewe unabakia tu ewa ewa. Kipindi nasikia washikaji msinicheke mimi mwenzangu mpenzi wangu bubu. Utamalizia tu nilikuwa mdogo. Ushaelewa hicho kitu? Lakini leo upo na H Baba hapo. Nimejitunza. Sasa unapokuja swala la kujua nini cha kufanya, kusema asante, asante ni kubwa sana.
Yeah.
Ndio nikasema asante BJB Film wamenileta hapa.
Ndio.
Nipo Bujumbura sasa hivi kwa sababu ya BJB Film. Mimi ni balozi wa makampuni 7 mpaka 8. Nalipwa fedha nyingi sana. Sasa zile fedha nazolipwa mimi, lengo ni kwamba nashauri na kutoa maoni tu, kampuni kubwa za Bujumbura ziwekeze kwa wasanii wao.
Sawa, tutachangia franga mwezi franga za hiyo kampuni 7 ya nani inakuja.
Sawa.
Tutachangia basi.
Hizo ni mimi nafanya nazo kazi kwa Tanzania. Nataka kampuni za Bujumbura Burundi zisapoti wasanii wao.
Za Burundi.
Msanii hakui bila makampuni. Ndio nikwambie, msanii hawezi kujenga nyumba kubwa bila makampuni.
Bila makampuni.
Msanii hawezi kuendesha gari kali kabisa bila makampuni.
Bila kampuni, yes.
Unaposikia Diamond Platnumz Simba bila makampuni, huwezi kumsikia Diamond Platnumz Simba. Leo Diamond anapiga show moja kwa milioni 250, milioni 300 mpaka milioni 400. Sawa, ni kwa sababu ya nini? Kajitengeneza na katengenezwa na makampuni.
Kujitengeneza.
Sasa tusipozungumza kuhusu makampuni, ndio maana maendeleo hayaji bila makampuni.
Kampuni inatakiwa kuthamini mchango wa wasanii wa Burundi na kuwapa heshima yao na kuwapa kazi.
Sawa sawa.
Ukiwapa kazi, hata wewe mwenyewe hapa utajifunza kitu. Unamuona msanii anakuja hapa kufanya interview, ana V8 2023. Utasema shikamoo? Sasa ndio cha kwanza sasa.
Yes.
Lakini ile gari anaweza kuwa kapewa na kampuni. Anafanya mkataba wa mwaka mmoja. Mkataba ukiisha anakabidhiwa kadi yake ya gari. Lakini lengo ni kuitangaza hiyo kampuni.
Kuitangaza hiyo kampuni, yes.
Ushaelewa? Leo mimi niko na Diamond Platnumz Simba. Nipo na Wasafi Bet, nalipwa kwa mwezi nalipwa milioni 9 ya Kitanzania. Ambapo kwa hapa ni sasa na shilingi ngapi? Ni milioni 12.
Kama hivyo, milioni 12. Milioni 10, 11, 12.
Sawa. Sasa kwa mwezi mimi napokea milioni 12 tuseme kutoka Wasafi. Au wengine Magic Builders wananipa shilingi ngapi? Hizo kampuni zote mwa wananipa shilingi ngapi? Na kampuni 7. Sasa mimi najikuta nikitaka kutoa wimbo ni mimi nikijisikia. Ushaelewa hicho kitu? Kwa hiyo ndio maana mtu anasema sikusikii mwanangu, mbona umekaa kimya? Makampuni yenyewe yanasababisha mimi.
Kazi.
Yani makampuni yenyewe. Kwa mfano, kipindi kama chako ni kipindi kizuri sana. Haya, mdhamini nani? Lazima kipindi chako kiwe na mdhamini ambaye anapita pale chini anatangaza bidhaa yake. Sasa kwa nini hawawapi support nyinyi? Kwa nini kampuni hazitoi support kwa watu ambao wanafanya vitu vikubwa? Nchi haiwezi kuendelea bila nyinyi kusapoti vijana.
Wanatusikia.
Lazima vijana wasapotiwe ili waweze kusogea. Maendeleo yanakuja kutokana na kusapotiana. Wewe tokea uko mdogo, kuna makampuni ya vinywaji uko unasikia ukiwa bado mdogo. Mpaka umekuwa hayo makampuni yanajitangaza mpaka leo.
Mpaka
Kwa nini nasikia kimya? Na kati wewe mdogo tu unajua mpaka leo tunayajua na unakunywa bado na wakulazimisha. Lakini hiyo kampuni bado inatangaza tena.
Tangaza tena.
Kwa hiyo lengo ni kwamba wasiwasahau wasanii wao. Wawabebe, wawashike mikono, waweze kuinuka kwa pamoja, wakuze sanaa.
Yes.
Hicho ndo kikubwa. Mimi na kazi ambao sasa nimefanya mimi na Big Fizzo, kazi nzuri sana. Hey, bonge moja la ngoma.
Tungojee.
Ngoma kali sana.
Sawa sawa.
Ndio nakuelezea hiyo ngoma. Hey. Asante Big Fizzo.
Sema yote.
Alafu ngoma ya pili H Baba tena kafanya na Lolilo. Lizo. Bonge moja la goma.
Jua nini ma legend tu. Jua nini ma legend.
Wanajua.
Wengine wasanii wadogo hapa.
Hapana.
Wakali blaza.
Nitakupa orodha. Nakuja taratibu. Nikapiga goma moja. Nimeshirikishwa na Vishu.
Mkali wa live.
Mkali wa life. Bonge moja la goma. Vishu unamjua anachokifanya?
Mkali wa Mkali wa
Balaa mle ndani. Alafu nimefanya remix ya Mr Champagne ya B2B Kobie kwa kumsupport. Leo nikitoka hapa niko na Amiri Pro, umemwona hapa.
Namuona.
Nilikuwa nazungumza jana na Sat B. Tunatakiwa tuingie studio tukarekodi ngoma.
Nyimbo hizo ni nyimbo zako, ni nyimbo za bali?
Kuna nyimbo za wao na nyimbo zangu mimi.
Kama hii ya Sat B ni nyimbo yako, ni nyimbo ya Sat B?
Ya Sat B mimi ndio nimemuomba Sat B, kwa wimbo unakuwa kwangu.
Ah, yani nyimbo ni
Kwa sababu mimi ndio nimemuomba featuring, lakini yeye akiniomba featuring wimbo ni wa kwake.
Aha, hicho hicho ulikuwa unasema kulipa wasanii franga nyingi. Sat B unaweza mlipa franga ngapi? Ni msanii mkubwa hapa Burundi. Sio kusema ngo support tu, lakini wakuja mkazi na hata nyimbo
Kumlipa kwenye nini? Mimi sijazungumzia kuhusu msanii amlipe msanii mwenzie. Wapi nimezungumza?
Kama hivi Diamond, Sat B hawezi muomba nani featuring kwa bure.
Sasa nikuulize kitu. H Baba ni msanii mdogo?
Ah, sio mdogo. Lakini Sat B sio msanii mdogo hapa Burundi, msanii mkubwa tena.
Haujanielewa. Sat B anaanza muziki, mimi namuona. Mimi muziki wa Burundi.
Ni hivyo, lakini iko na jina likubwa hapa Burundi.
Muziki wa Burundi mimi ndo nitakusimulia. Yaani muziki wa Burundi mimi ndo nitakusimulia wewe kwa sababu wewe ulikuwa mdogo. Mimi ndo nilifanya ngoma ya T-Max. Ole wenu msoni jua, mimi ndo nilifanya hiyo ngoma. Ushaelewa?
Vyote niko navielewa, lakini Sat B ni msanii mkubwa hapa Burundi.
Nakuleta sasa. Hujanielewa. Sat B ni msanii mkubwa, ndio maana mimi nimemtafuta.
Kwa bure. Mtafuta.
Sasa Hechi.
Sio yeye kanitafuta mimi.
Hechi
Ngoja nimjibu.
Atakuwa ni manager wake.
Hapana, yeye anauza kitu kizuri sana. Mimi ndo nimemtafuta Sat B, lengo ni kufanya naye kazi. Mimi ndo nimemtafuta Big Fizzo. Big Fizzo ni mkubwa, lakini mimi nimemtafuta. Sio kwamba Big Fizzo kaniambia njoo, nimemtafuta.
Ndio mtafuta.
Na Big Fizzo heshima yake imesababisha mimi kuendelea kumheshimu. Mimi ndo nimemtafuta Lolilo, sio yeye kanitafuta mimi. Ila wewe ukija Tanzania utakuja kunitafuta mimi. Mimi nimekuja kwako, nimekuja kukutafuta wewe. Kwa hiyo ukija kusema msanii kumlipa msanii mwenzie, ipo wanalipana. Sio hawalipani, ipo wanalipana. Lakini kwa njia gani? Ni makubaliano baina yako wewe Na msanii. Ukizungumzia mimi na Harmonize, wimbo wa Attitude ukianza unasikia hakuna jina linaanza Harmonize. Inaanza H Baba. Sasa lakini kilichoandikwa ni Harmonize featuring H Baba Kwa sababu ya makubaliano na mimi na Harmonize.
H Baba.
Sawa, ambao hakuyatekeleza, ndio maana hatuko sawa. Sasa mimi napofanya kazi na watu, nafanya kazi na mtu kwa sababu naamini kipaji chake. Nafanya kazi na Natacha, anakuja nafanya naye kazi. Lakini pia mtu akiona yeye ni mkubwa zaidi, asifanye kazi na mimi.
Asifanye kazi.
Ushaelewa? Yaani mimi ninavyoishi na ukitaka kujua ukubwa wangu, sogea kwenye anga zangu ndio utajua H Baba ni nani. Afu kishajua sasa, ukirudi kuja kuomba kolabo, ndio nitakwambia ndugu yangu kaweke milioni 100 pale ubaoni tufanye kazi mimi na wewe.
H Baba huyo.
Huyo ndo sio H Baba. Sema H Baba.
H
H Baba.
Asante sana. Ku bantu bakeneye kuzoza ariko barondera kwiga muri iyo sinema y'itariki 12, bashobora kubakura he basubiramo ni nimero washoboye kubabwira?
Igiya nimero ni 69 60 35 17.
Rudiayemo 69 60 36 30
69 60
35 17.
35 19 17 35 35.
17 35 35.
Sema sana sana. 35.
35.
Sema 85.
Ah, oh.
Hapo sasa tunachemsha hapo.
85.
85.
Acha niwashukuru, asante sana. Asante sana kukuja mstudio zetu, tunafurahi sana.
Mimi ni kushukuru sana. Pia niombe kitu. Wasanii wa Burundi, ushirikiano ni kitu kizuri sana. Na pia media na wasanii, ma DJs, watangazaji wote, ningewaomba kitu, mngekaa kwa pamoja hata kikao siku moja, mkaijenga Burundi vizuri kupitia sanaa. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi naamini kwamba wasanii wa Burundi wana uwezo mkubwa sana, lakini hakuna msanii bila media. Hakuna media bila msanii.
Bila msanii.
Sisi wasanii tunategemea media, iwe ndogo iwe kubwa.
Tunategemea.
Media ni heshima, media ndio mzazi wa mwanamuziki. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ma DJ, sababu nikitembea klabu wapi wapi sisikii ngoma za wasanii wa Burundi. Huo ndio ukweli. Sasa nahisi kabisa kuna kitu kipo. Ni bora tu wakae chini.
Hapo zamani zilikuwa zinapigwa sana.
Sasa Sasa usharudi hapo zamani.
Hivi sijui kwa nini.
Ndio maana mimi nimewaomba.
Na ndio maana na hizi ngoma za Burundi zilikuwa zinapanda sana.
Ndio maana mimi
Unajua zile wakati za wakina Dr. Cloud, wakina Big Fizzo hapo zamani hapo.
Rurido.
Kwa kabisa kila mahali ukienda, muziki wa
Muziki wa Burundi ulikuwa na Lakini hivi tena kuna rudi.
Ndio maana mimi Ndio maana mimi nimeomba. Nishajua kuna tatizo. Wakae chini, kama kuna kati ya mmoja alimkosea mwenzie wayamalize, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi niko hapa lakini nafanya kazi na Diamond Platnumz, ndio management kubwa bora kwa East Africa. Wameona Wasafi. Sasa kama mimi nafanya kazi na Wasafi, wameniamini H Baba kuwa pale. Wameniamini mimi niko pale. Na ngoma mimi na Diamond Platnumz Simba inakaribia kutoka, na ngoma mimi na Alikiba inakaribia kutoka, na ngoma na Harmonize hiyo sitoi sababu sasa nimeweka kapuni, sasa sitaki hata kuitoa na sitaki hata kumsikia. Kwa hiyo nitafanya kazi na wasanii ambao ninaheshimiana nao na tunafanya kazi na Amiri Pro yupo sasa hivi kwa sababu ya magoma makali. H Baba atafanya kazi na nani, nini kinafuata? Lengo ni moja tu, muungano wa East Africa, Tanzania. H Baba akifanya kazi na wewe, Watanzania watakufuatilia lazima. Wewe ukifanya kazi na mimi H Baba au msanii wote wa Tanzania, pia Watanzania watakufuatilia. Na mimi nikifanya kazi na wewe kwa hapa Burundi, na mimi nitafuatiliwa. Sasa ukichukulia wewe ni mkubwa kuliko H Baba, haya fanya huo muziki wako. Ukishafanya muziki wako, anza kujitanua sasa, jaribu kupiga show Kenya kama kuna mtu atakujua. Mimi nimetoka Tanzania, nimekuja hapa, nimepanda show juzi, watu wametapika wote. Watu wote, yani watu wote H Baba. Sasa na wewe njoo Tanzania, afu upandishwe jukwani, afu uone kama kuna mtu atakuita jina hata moja. Hapo tutajipima kwa wewe bado ni mdogo. Ukubwa hausemwi mdomoni, ukubwa unaletwa. Ndio nimekwambia mimi Mwanza napotoka hupigi show bila mimi kutoa ruksa.
Hiyo kabisa, hata Diamond alijua hiyo.
Ingia kwa page ya Diamond anakuambia ugusi hapa bila H Baba. Mimi nikisema tu sitaki mtu aende, haingii mtu.
Na mimi nikikuongelea kwenye mtandao Mimi ndo mwenye Mwanza yangu.
Mwenye Mwanza yake.
Mimi nikikuongelea kwenye mtandao nikisema mimi ndo ambaye nilipewa ruksa kutoka kwa rais wa Tanzania, wimbo wa kuimba, wimbo wa rais, mimi ndo nimetengeneza wimbo. Ushaelewa? Sasa hao wasanii wenu wote wako wapi? Kwa usiwe mkubwa kwenye ukubwa zaidi ya wakubwa.
Zaidi ya wakubwa.
Ndio maana mtu yoyote, nataka mjifunze kitu. Big Fizzo aheshimike sana, Lolilo aheshimike sana, Kidum aheshimike sana, Vichou aheshimike sana, Sat B aheshimike sana, Natasha aheshimike sana, na wasanii wote, sijui Mkombozi, sijui nani, yani wasanii wote wapewe heshima kwa sababu wao ndio wanatangaza Burundi.
Burundi.
Bwana, Chancho Hamisi yuko wapi? Unajua tuna malegend wakubwa hapa.
Sasa si mkiwa mwazungumzie mkiwa hamwazungumzii Tanzania penyewe sisi tuliwakuta watu wengine wapo.
Lakini hakuwataja sasa Hao hawajui. Tuna Waafrika Nova.
Nimekwambia hivi, Tanzania hata sisi tunao wakubwa, lakini anayetakiwa kumsema yule mkubwa ni huyu hapa. Yaani wewe mgeni.
Sasa huyu si unamuona, huyu anatetea generation ya leo.
Au watu wa Chancho hivyo wako.
Ah, maskini.
Washafariki.
Ah, so unaona.
Ndio maana sasa. Acha niwashukuru.
Ila
Asante sana.
Asante sana.
Tuzidi kuwaombea. Tuzidi kuwaombea na mchango wao utaendelea kuheshimika.
Ila ma legend wanazidi kuendelea kwa ma legend kila siku. Kwa sababu ngoma zao mpaka leo kwenye radio zinapigwa.
Zinapigwa.
Sasa si ndio maana nikasema hivi, mkubwa aendelee kuheshimika. Maana kwamba Alikiba kaja, sisi tumemuona. Tukampa njia. Akawa mkubwa. Leo anajiita king. Lakini H Baba huja kumsikia akajiita king hata siku hii. Na nimetangulia. Na mimi niliwakuta kuna watu na yeye hawajiiti making. Lakini akaja Diamond Platnumz Simba. Akatengeneza jina akawa mkubwa. Akaja kuwa na upinzani na Alikiba.
Alikiba.
Hawana bifu la kupigana ngumi. Ndio maana mimi nikapenda sana bifu lilokuwepo hapa kati ya Sat B Na Big Fizzo.
Na Big Fizzo.
Mimi nilipenda. Nilipenda kwa sababu ile ndio inakuza sanaa. Kupatana mimi hata sihitaji mambo ya kupatana.
Challenge hiyo.
Ile ni challenge, ndio muziki unakuwa, kwa sababu huyu akifanya kitu kizuri na wewe utataka kufanya kitu kizuri. Huyu akifanya hivi na wewe utataka ufanye hivi. Lakini wote tukikaa tumepatana, mimi nitakachokifanya cha ovyo na wewe utafanya cha ovyo. Kwa hiyo ile challenge ndio inakuza. Ndio maana mtu anasema "Ah, Diamond", hata mwenyewe ukiwa hapo unasema mimi shabiki wa Diamond bwana, mwingine anakwambia mimi shabiki wa Alikiba. Tayari hiyo ndio challenge, ndio chachu na ndio sanaa yenyewe.
Hiyo ndio challenge, watu wanataka.
Yes.
Yes, asante sana, asante sana.
Mimi nakushukuru sana kabisa, nasema asante sana pia. Lakini tutoe pongezi kwa serikali yetu ya Burundi, jamani, hongereni sana na rais pendwa wa Burundi, asante sana mzee wangu. Tunaheshimu na tunafuata tamaduni zote na mila tunaziheshimu zote kwa pamoja.
Appreciate. Asante sana baba.
Turabashimiye cyane. Asante sana.
Yes, merci.
Turabashimiye cyane.
Murakoze cyane wafashe umwanya wo gukurikirana kino kiganiro cyacu Rech Baba, ndetse n'umuntu akomeye cyane. Mubure murondere. Ni itariki 12 yabahaye nimero, murondere ko kumbure mushobora nyamwe kwiyandikisha mwebwe musa mutegura amafilm, amareresi agiye atandukanye. Asante sana.
Siren Vibes TV.